Siku.
Salama, vipi hali? Jamani.
Nimefurahi kukuona.
Mimi pia nimefurahi sana kukuona. Unajua ni siku nyingi sana.
Yaani hata siamini. Jamani, za siku.
Sadiki, habari yako?
Kaka, umemwona Nurat? Kaka. Nurat. Kwani kuna tatizo gani wewe na kakaangu?
Hamna tatizo, Mariam.
Yaani mimi nilivyofurahi kukuona hivi. Yaani kakaangu anaondoka hivi.
Hata mimi pia nimefurahi sana kuwaona jamani.
Jamani. Ehe. Mboga bei gani?
Sasa hapa na spinachi, mchicha, tembele, mnafu, sijui unapenda mboga gani?
Nataka tembele na mchicha.
Tembele.
Yaani zinaenda kuungana nazi.
Nakujua jikoni.
Asante. Se.
Mariam, hamna.
We hii biashara dada eh?
Hamna
Hii biashara lazima nikupe pesa yako. Kabisa. Karibu ndani.
Hamna.
Yaani tuongee hata kidogo au nipe namba yako hata ya simu.
Kuingia ndani hapana. Kwa sababu nitakuja.
Ile nimefurahi kweli kukuona.
Haya.
Haya.
Wewe Dimoso, njoo.
Wewe. Nini?
Tulia, kaa basi tuzungumze basi vizuri.
Tuzungumze nini? Mimi na wewe tushamalizana toka siku ile. Mambo ya kuzungumza kazungumza na dada yako.
Dimoso, sikiza basi. Tulia basi. Mambo kama mwanamke bana. Mwanaume huwa hasusi. Mambo gani haya mambo ya kike unataka kufanya mambo ya kike hapa? Tulia, sikiza Haya ndio mambo ya kuongea kiume.
Una shida gani? Au una shida gani?
Sikia basi nikwambie, sawa? Leo huwezi kuamini mwanangu. Nimemuona kwa macho yangu yule mwanamke amesababisha matatizo yangu. Nimemuona mwenyewe na nilikuwa nataka nichukue sheria mkononi, ningefanya kitu ambacho kila mtu angeshangaa kabisa.
Hapana, yani wewe umekosea. Kwanza ulitakiwa uchukue sheria pale pale mkononi, ungembamiza, ungemuumiza, ndio huo wanaume huo. Sasa unakuja kuniambia mimi au umemuumiza sasa?
Ile siku ambayo tumeenda kwa mtaalamu wako akaniambia kwamba huyu ndo kasababisha matatizo demu wangu kuja kijijini.
Haya, tumeenda kwa mganga wangu mimi yule mwenye TBS yule. Yule analipa ushuru serikalini
Yeah. Huyo huyo. Sasa kitu ambacho nimekufuata hapa kwa kitu kimoja rafiki yangu. Sawa. Nataka tumkamate yule mwanamke. Unajua nakutegemea sana. Tumchukue mwanamke, tukamteke, tumfanyie vitu ambavyo atajutia maisha yake. Yaani hata tumuue kabisa.
Una cheti cha kuua au una kibali cha kuua? Bwana, nakukumbusha mjomba, uwe makini. Mama yuko makini na jamhuri yake ya Muungano, yuko makini mama, nakukumbusha bwana. Usije ukachukua sheria mkononi ukaja ukafia wewe, huna hata mtoto hapo ulipo. Utafia jela wewe. Haya, unataka nini sasa?
Hivi nimemuona mtu ambaye anafanyia mimi ubaya. Mtu amesababisha matatizo yangu mpaka sasa hivi. Nimemuona ana survive, anaishi vizuri. Nimwangalie, eh? Haiwezekani. Dawa ya ubaya ni ubaya. Moto ni moto. Lazima nilipe kisasi. Lazima nimwangamize. Jaribu kuvaa viatu vyangu uone namna gani ninavyoumia mimi. Nawezaje kumvumilia adui yangu? Adui yangu niongee naye vipi?
Kwanza labda nikutoe hofu tu. Mimi nakutoa hofu tu. Wepesi bila tuition. Mimi siwezi kuvaa miviatu yako kwa sababu miviatu yako mikubwa itanipolepeta. Hapa nachokupa tu ushauri. Au sio bwana? Usilipe baya kwa baya, lipa baya kwa jema. Ukitakapofanya hivi mambo yatakuwa sawa. Sio unakuja huko unaanza kupayuka payuka tu, watu ndio shughuli zetu.
Sawa, acha mambo gani nafanya na yeye bana kila siku mambo haya bana.
Kuna madafu kule juu unaona?
Sikia. Kuna mzigo nimekuletea hapa. Twende ukachukue mzigo wako ndani mbele.
Usinigizie bwana. Wewe wakuletea mimi zawadi wewe.
Twende bana kweli bana. Wala mambo ya achana nayo.
Ya shilingi ngapi?
Wewe kama ngazi huyu mwisho uje anguke huku. Tafuta sana na nikaomba kuna na wewe leo kwa sababu na mazungumzo na wewe. Kwanza kabisa naomba unisamehe sana. Unisamehe kwa yale yote ambayo nimeyafanya kwako na sehemu ambapo nilikosea kama mwanadamu. Nisamehe kwa sababu hakuna mtu aliyekamilika. Nimekaa nitafakari sana, nikagundua mimi nimekosea sehemu kubwa kwenye maisha yako. Nisamehe.
Wala usijali. Mimi tayari nimeshakusamehe na nimekusamehe kutoka ndani ya moyo wangu. Na kila kitu ambacho kilitokea siku ile tayari nimeshasahau. Nimesahau kila kitu. Kwa hiyo usijali.
Ah, sawa. Una muda gani toka ufike hapa mjini?
Nina muda japo sio sana, lakini nina muda kidogo. Kwa sababu tangu ulivyoniacha pale kijijini hali yangu haikuwa nzuri. Alafu kama unavyojua mama yangu ndiye alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Basi ikaenda, bahati mbaya mamangu akafariki dunia.
Oh, mama yako alifariki. Ah, pole sana.
Asante. Kwa nikabaki mwenyewe mpweke, nikakaa, nikaona bora nije mjini, kahangaika hangaika.
Pole sana. Pole sana.
Nilifika nikawa msichana wa kazi za ndani, nimefanya kama mwaka mmoja, nilipokusanya vijihela, nikapata mtaji, ndio nikaanza biashara yangu ya mboga mboga. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia, ndio nimepanga chumba kimoja hapo, ndo naendeleza maisha kama unavyoona.
Ah, pole sana kwa kweli kwa yote ambayo yamekutokea. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Ah,
Asante. Vipi, umeoa?
hapana. Kwa sasa sina mke, ila mwanzo nilikuwa naye, nilioa wanawake zaidi ya mmoja, lakini kwa bahati mbaya tukawa tumeachana kwa sababu za hapa na pale.
Lakini una watoto?
Ah, watoto kiukweli watoto sijafanikiwa kupata, na ndio sababu kubwa sana ilikuwa inafanya naachana na wanawake wangu wote nilikuwa nawaoa. Ila walionifikisha hapa ni familia yako. Nilihangaika sana kutafuta solution ya matatizo yangu na nikaja kugundua kwamba wazazi wako ndio ambao walinifikisha mimi kuwa kwenye hali hii.
Pole, pole sana Sadiki. Najua mama yangu aliniambia kila kitu. Kusema kweli sikujisikia vizuri kabisa, na hata yeye pia tulikorofishana kidogo kwa sababu sikutaka yafikie huko alikofikia. Lakini kusema kweli yule ni mzazi. Alikuwa anajisikia vibaya sana akiniona nilivyokuwa niko katika hali ya kuachwa na wewe vile ghafla dakika za mwishoni. Kwa hiyo kama mzazi hakujisikia vizuri, ndio maana akaamua kuchukua maamuzi kama yale. Kwa ajili yake na kuomba radhi. Naomba umsamehe sana mama yangu. Hata hivyo mama yangu kabla hajafa aliniachia dawa ambayo aliniambia ni tiba katika jambo lako ambalo limekutokea. Kwa hiyo mimi nina dawa yako ambayo inaweza kukutibu na ukawa sawa. Na hiyo ndiyo sababu ambayo imenifanya nije mjini nije kukupa hiyo dawa. Nimefika nimekutafuta sana ili nikupe, sikufanikiwa. Ndio maana nikaendelea na mambo mengine nikiamini ipo siku tutakutana. Kwa hiyo dawa ipo na utakuwa sawa, usijali.
Asante sana Senura, tunashukuru sana kwa hilo. Kwa kiukweli ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana sana sana, kwa sababu umri wangu unakwenda, vitu vinaongezeka na sina familia. Kwa kweli utakuwa umenisaidia sana.
By the way, mimi nimekuja na zawadi. Leo zamu yangu kukupa zawadi. Nataka kukupa zawadi.
Ah, una zawadi? Ah, zawadi gani?
Fumba macho kwanza. Fumba basi. Shika hii. Kamata. Haya. Fungua.
Lakini hapana, hii nilikupa kwa ajili yako, ni zawadi yako wewe.
Hii ni kumbukumbu ya mapenzi yangu kwako. Unajua hii ndio kitu pekee ambayo ilikuwa inanifanya mimi nikukumbuke mara kwa mara. Ndio kumbukumbu ya mapenzi ambayo uliniachia mimi katika maisha yangu yote ambayo sikuwa na wewe. Kwa hiyo nimekutafuta, nimekuona, nimeona bora nikupe amana yako.
Hapana, hii ni zawadi yako. Hii ni yako.
Ni kwa ajili ya mwanamke unampenda, lakini
Ni kweli, lakini hii inakustahili wewe na sio mwingine.
nashukuru.
Sawa, asante kwa yote. Ujue Nurat, kwa kipindi chote ambacho nimeishi katika mahusiano yangu toka tumeachana na wewe, nimejifunza vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Nimejifunza vingi na nimegundua kabisa nimekosea kwa nafasi kubwa sana. Vipi, umeshaolewa?
Hapana. Kusema kweli tangu umeniacha sikuwahi kutamani mwanaume mwingine yoyote. Sikuwahi kuamini tena katika mahusiano, wala sikuwa na imani yoyote katika mapenzi. Imani yangu ilikuwa inanituma kwamba wanaume wote ni sawa.
Kwa naogopa sana kufanyiwa kitendo ambacho ulinifanyia wewe. Kwa hiyo moyo wangu uliingia ganzi.
Sawa. Sasa mimi ninavyodhani ni vema sana kama tungerudiana na tuishi pamoja, na kama kutafuta familia tuanze pamoja. Kiukweli wewe ni mwanamke wangu na naamini wewe ndio riziki yangu. Nimeshangaika sana vya kutosha, nishateseka sana. Tafadhali naomba kubali nikuoe uwe mke wangu. Tafurahi sana ikiwa hivyo.
Unajua Sadiki, wewe ni mwanaume ambaye nakupenda sana. Ndio mwanaume wa maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kusema hapana.
Kweli umesamehe na umeridhika? Asante sana, asante sana Nura. Kwa kweli nimejifunza mengi. Asante pia kwa kukubali ombi langu. Sasa nilikuwa na jambo moja pia. Kwa kipindi hichi ambacho naandaa mambo yangu yote mengine ya masuala ya ndoa, ungetoka unapoishi na ungeishi nyumbani kwangu.